Donald Trump, rais wa Marekani, anapanga kufanya mashambulizi dhidi ya Venezuela. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump anafikiria kufanya mashambulizi katika makampuni ya madawa ya kulevya katika ardhi ya Venezuela. Hii ni kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa kupitia shirika la habari la CNN likinukuu vyanzo vinavyofahamu suala hilo. Majadiliano yaliyoripotiwa yanakuja wakati Pentagon imepeleka angalau meli 8 za kivita badala ya 3 na manowari moja katika eneo la mashariki la Caribbean. Siku za hivi karibuni Marekani ilipeleka meli zake karibia 3 na sasa imeongeza meli 5 zaidi, na mpango ni katika kufanya mashambulizi dhidi ya meli zinazodaiwa kwamba zinabeba madawa ya kulevya na zitashambuliwa katika ardhi katika taifa la Venezuela. Jambo hili litaleta utata kulingana na wachambuzi wa mambo. Wanasema mpango huu utasababisha kuwepo kwa vita kati ya Venezuela pamoja na Marekani pale ambapo Marekani itafanya mashambulizi katika meli ama popote ambapo itadai kwamba kutakuwa na madawa ya kulevya. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro alisema katika siku za hivi karibuni kwamba yupo tayari kwa mapambano dhidi ya Marekani kutokana na namna ambavyo inachukulia mataifa haya ya Amerika ya Kusini kwamba yanauza madawa ya kulevya. Kulingana na shirika la habari la CNN, shambulio la Jumanne kwenye boti inayodaiwa kusafirisha dawa za kulevya kutoka Venezuela ilikuwa hatua ya kwanza tu ya juhudi za Trump za kukomesha ulanguzi wa dawa za kulevya katika eneo hilo, kumwangusha rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Mpango wa rais wa Marekani ni kumwangusha Maduro, na hata alitoa ahadi ya dola milioni 50 kwa yeyote ambaye ataweza kumkamata Nicolas Maduro. Marekani iliweka vikwazo vikali kwenye kaunti ya Amerika Kusini inayotawaliwa kisoshalisti wakati wa muhula wa kwanza wa Trump madarakani, kilenga sekta yake ya biashara ya mafuta na fedha. Mwezi uliopita, mwanasheria mkuu wa serikali Pam Bondi alitoa zawadi mara mbili kwa habari zitakazopelekea kukamatwa kwa Maduro hadi dola milioni 50. Kwa mujibu wa rais wa Bolivia, anadai kwamba Marekani imekuwa ikificha uso kudhibiti Amerika ya Kusini. Mpango wa Marekani sasa chini ya utawala wa Donald Trump ni kutaka kuyadhibiti mataifa yote yaliyo kusini mwa Amerika, lakini pia kupitia kile inachokiita kudhibiti madawa ya kulevya. Ingawa Trump alikanusha mipango ya mabadiliko ya serikali mnamo siku ya jana Ijumaa, alielezea uchaguzi wa rais wa mwaka 2024 wa Venezuela kama ajabu sana. Waziri wa mambo ya kigeni Marco Rubio alisema mapema wiki hii kwamba Marekani itakabiliana na washirika wa madawa ya kulevya popote pale yalipo, huku akimlenga Nicolas Maduro akisema kwamba anahusika moja kwa moja katika tuhuma za madawa ya kulevya. Maduro amekanusha tuhuma za kujihusisha na ulanguzi wa dawa za kulevya na kuahidi kuitangaza Venezuela kama jamhuri yenye silaha ikiwa Marekani itaamua kufanya mashambulizi. Kama vile haikuwa kweli kwamba Iraq ilikuwa na silaha za maangamizi makubwa. Wanachosema kuhusu Venezuela pia si kweli, Maduro alisema mnamo siku ya jana Ijumaa, akimaanisha sababu za uvamizi wa Marekani mwaka 2003 huko nchini Iraq. Na hivyo anasema kwamba rais wa Marekani Donald Trump anatafuta njia tu za kutaka vita kati yake pamoja na Venezuela, na mpango wake ni kama ambavyo aliwahi kuzungumza, ni kumwondoa madarakani bwana Nicolas Maduro. Mataifa kama vile Colombia pamoja na Iran yameapa kwamba yatatoa usaidizi endapo Marekani itafanya mashambulizi dhidi ya Venezuela na yatamsaidia Nicolas Maduro, rais wa Venezuela, katika mapambano. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.